That is how I talk. Now, hii yenye wewe ulikuwa involved mpaka ulikuwa unaambia Peter Kioi easy, then mkafuatilia mpaka mkafika karibu na mochari na kulikuwa na mtoto wa mtu involved. Peter Kioi brought us a wrong child here on social media. Pesa zilichangwa, alikula. Have you guys taken time, if you are two friends to Peter Kioi, mkaambia Peter Kioi atafute mama ya huyo mtoto? Has any TikToker bothered what the mother to that child is going through? Mnaonanga kama nyinyi ni masuperpower. You cannot have a sober conversation with people on this app. Mnajifanyanga nyinyi ni matemperamental, mko pale juu. Tuko tuna nyinyi kwa hii app. You cannot have a conversation na common TikTokers na you get to agreement na probably do as wenye sisi tume request. Kama mimi kama analyzer nina request mama ya huyo mtoto atafutwe aombwe msamaha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ukasema haya, tuma hata v once. It was a joke, yes, but is it true or
Guys, sijui kama mnakumbuka a recent incident yenye Peter Kioi, kuna jamaa walikutana naye town TikToker. Peter Kioi wakakuja naye paka huko kwa Peter Kioi, na akiamka asubuhi huyo jamaa alijipata hana pesa na hana simu. Mnakumbuka? Mnakumbuka ama hamkumbuki?
False? Welcome Caro. Nataka andike hapa chini Moha aseme is it true or false?
V8 Huyo Moha ni Duanzi.
Unaona?
Huyo Moha alinitumia makende kwa box na baada alinitumia mboro yake nyeusi inakaa half caste. Moha ni takataka. Leo nachoma. Leo nachoma kila mtu. Tuendelee. Moha kumanini.
I don't know if it was a joke or serious, but niliona ndio ujue nilikuwa najua watu wana communicate na wao. Sawa, wachana nayo sasa. Na explain vile aliniambia, akaniambia Queen Frida akaniambia tuma location yako. Nikamwambia wa okay, thank you. Akaniambia tuma saa hii au pigana na wanaume wenzako nikuaminie. Nikamwambia okay, tena nilimfanyia hivi. Akaniambia tena Peter Kioi, tuma location. Sikuongea naye sana, nikaja nikatangaza location yangu hapa. I swear before God, the next minute nilikuwa naamka nikienda, I am furnishing a house for Kate. I'm sorry, let me just acha ni I'm furnishing. The moment nilitoka kwa hii mlango nikienda hivi nje, nikapatana na Queen Frida kwa mlango yangu, nikapatana na Queen Frida kwa mlango yangu, kwa mlango yangu jana asubuhi, nikaita Kate.
Ikakataa. Guys, and that is how Queen Frida was manipulated and chose kuachia hizi vitu, akaamua kuachia Mungu. I want us to have a commercial break.
Na Queen Frida si ali have threesome na MC Chris na ule Beatrice. Kwani wanagonga huku mnagonga gonga vitu kwani ni madramu za kanisa? Yeah. We Frida, sitanunua samaki zako tena machogololi kumanina. Kumbe ulikuwa unatombana huko guok termandngech.
Guys, I want us to have another commercial break and mtanisikia nikisema same characters wako tu kwa hii game, ni venye TikTokers wa kawaida hawajawahi.
Birds of the same birds of the same feather flock together. Mandangech. Musiseme guoka guoka. The new one is mandangech. Makende ya mburukenge.
Now, I want to play this recording Na muone the way Don the King. Na tangu jana venye nilicheza kesi recording, sijui kama mumegundua Don the King amenyamaza. Don the King walipanga na Peter Kioi mambo ya mtoto. You just joined, welcome. Walipanga na Peter Kioi mambo ya kuibia mtoto. Alikuwa hapo akitia Peter Kioi moyo. Huyu Don the King mwenye mnaona sahi. That is how these cartels do it. Na wanakimbizana na mchango because if you ask me, I'll tell you Peter Kioi alifaa kutibiwa, akae kwa hospitali before siku ya discharge mchango ifanywe, bili lipwe. Why do we normally rush na mchango before daktari aone mgonjwa? Anyhow, let me play the recording.
I don't know. Ngumu. Guys, ngumu. Huwezi jipangia. Somebody else. Come, come, come.
Lakini comment section yangu nini wasumbua? Nitacheza recording ama nitacheka? Ati rip baba, since you left Cindy has aborted thrice. Are you even serious? Guys, sijui kama mmesikia sauti ya Don. Sijui kama mmesikia Don kwa hiyo recording. Akiambia Peter Kioi easy. Na hivyo ndio wanajifanyanga, wanaanza kujifanya ni kama wakianza kuanaliziwa ni kama wanajulikana, wanajifanya sasa wako against muhusika. Alafu wanachanga, alafu wanagawana pesa.
Come through for me. You may have money but you cannot plan. Everything you do at the end of the day unaona kama hakuna kitu umefanya.
By the way, niliambiwa jana usiku mlikuwa mnafanya mchango ya Cindy. Cindy alisema ameolewa kwa Broki Broki. Hey, yep.
Somebody do it for me. Come plan for me. Because it's now hard. I don't know. Ngumu. Guys, ngumu. Huwezi jipangia. Somebody else. Come, come, come through for me.
Easy.
You may have money but you cannot.
Easy. Mkiona Don jana alikuwa pumziki, siku yake ilisha hata bila kufanya shughuli. Kisa na maana, guys, nataka mniambie kama kuna characters wapya kwa hizi michezo ama ni same same characters. Same same characters ama tuko na characters wageni.
Now confirmed, hakuna mkufi, hakuna mkufi. Ile masishi tulikuwaga nayo tukisema kuna masishi ni kama hakuna maana. Siku ya leo yatu ya TikTok tumeweza kupelekwa moja kwa moja mpaka kwa moshari ili tuweze tukaproof ya kwamba kuna mtoto ya Peter Kioi ameweza kutuasha ama kuaga dunia. Inasemekana hata daktari ama mwenye moshari na moshari imeconfirm hakuna mtoto ya Peter Kioi kwa hiyo hospitali. It's now confirm hakuna mkufi. Hiyo story is was a wrong or a short con. Nituikarite muno is so wrong since we were last con. Tumekaa sana bila kukoniwa.
They even tell us tumekaa bila kukoniwa. I'm asking this. Tangu hiyo wakati watu walikoniwa, leave alone kukoniwa, mama ya huyu mtoto ashawahi tafutwa, akaletwa TikTok, Peter Kioi akaitwa, huyu msichana akaombwa apology. Ama hao hizi familia zinakosewa, si binadamu, hawana damu. And this is the time when you analyze Peter Kioi, the same same cartels will tell you stop. This is not the time. I'm asking, did any of these families deserve all this shit? Did they? Number two, I'll say it and I'm repeating. Nelson alipanda kwa TikTok live ya Boscan akaongea na akasema anaweza kufa leo ama kesho, na huyo kijana kesho yake akaiaga dunia, akaacha Peter Kioi kama amekula hela zake. Now it is wrong when people analyze Peter Kioi because the guy is in a bad state. But it is right when Peter Kioi scams Kenyans, scam people, families zenye hazijiwezi na anakula pesa ya wagonjwa wao. Like you people mnachanga in the name of watu ambao hawajiwezi, alafu mnakula pesa yao. Let me tell you, no wonder most of you people mnakaanga ni kama Sasa mnapigana na wanawake kwa hii mtandao, mnakanga ni kama kidogo majelulua, mna mbele wala nyuma. Yes, may his soul rest in eternal peace. Yeah. Hata maneno ya huyo kijana mpaka saa hii haijai guza Peter, haijai guza marafiki za Peter Kioi. And right now nataka kutuonyesha kiburi. When we talk about it, we are wrong. I wish Peter Kioi angechukua nafasi, achukue nafasi, atafute familia. Don, you are here, you are amongst bibi ya Nelson msamaha, aombe mama ya Nelson msamaha, aombe baba ya Nelson msamaha. Akishatoka hapo, kuna ile maiti, najua hizi vitu zilifanyika kabla hujajoin TikTok. Kuna wale maiti ambao Peter Kioi na Ayola walipaka makeup maiti wa wenyewe wakafanya ambia Peter Kioi easy. That is how I talk. Now, hii yenye wewe ulikuwa involved mpaka ulikuwa unaambia Peter Kioi easy, then mkafuatilia mpaka mkafika karibu na mochari na kulikuwa na mtoto wa mtu involved. Peter Kioi brought us a wrong child here on social media. Pesa zilichangwa, alikula. Have you guys taken time, if you are two friends to Peter Kioi, mkaambia Peter Kioi atafute mama ya huyo mtoto? Has any TikToker bothered what the mother to that child is going through? Mnaonanga kama nyinyi ni masuperpower. You cannot have a sober conversation with people on this app. Mnajifanyanga nyinyi ni matemperamental, mko pale juu. Tuko tuna nyinyi kwa hii app. You cannot have a conversation na common TikTokers na you get to agreement na probably do as wenye sisi tume request. Kama mimi kama analyzer nina request mama ya huyo mtoto atafutwe aombwe msamaha na familia ya Nelson itafutwe. It is important. You either take it or leave it. Sasa unaona huyu ameleta English yake hapa na reasoning yake iko chini. Si tunaongea vitu vyenye Peter Kioi anafaa kufanya, aende akaombe msamaha, wewe umekuja hapa kuniambia sina. Who said I'm perfect? Did I say I'm perfect? But have you seen mimi nikikula pesa za mtu kwa hii app, cancer patient? You don't, we are having a conversation, you don't bring your small brains here. And I'm saying without fear, justice for Nelson. Justice for Nelson. You are the same same people wenye badala mwambie Peter ukweli, mna support vitu wrong. Ngoja wakati karma itafika. Tuko tu hapa kwa hii app. Saidon, ile wakati Mamclea walikuwa na mchango, huyo mtoto mlikuwa mnamwangalia alipata accident na baba yake. You guys mling'ang'ana kutaka makaratasi wakati hata mnaona condition ya msichana ni iko mbaya. You are the same same people who will even ask for a paybill direct just because huyo ni TikToker mdogo, and that was a child who was supposed to do her exams. Lakini wakati tuko na TikToker mwenye ako na sauti kwa hii app, ako na issue, protocol zinavunjika. You did, lakini mnasaidianga after mumepitishia watu kwa pressure don.
Before msaidia common TikToker alete makaratasi, mtaka kulipa kwa paybill direct. Lakini kama ni TikToker mkubwa, hiyo ndio wakati utaona watu wametoka TikTokers wakubwa, unagundua hata fulani hajakonga kwa TikTok, kumbe ameland. Mnashikana haraka haraka, hata before daktari ashughulikie mgonjwa, mshafanya mchango.
Yani tunapanda na moderator na mute.
Lakini kama ni mtu mwenye hana sauti kwa hii app, ati
Hapa tunapanda na moderator na mute instantly. Enyi ni wakali hapa guy.
So wakati mtu Don, wakati TikToker wa kawaida tu ako na issue up request utapandishwa. Wakati TikToker wa kawaida ako na issue, mnatakanga kutupitisha kwa maprocess mingi sana. When you come up here, make sure hujatusiana kwa hivyo kidogo Dadon kidogo juu sijui mwenye hii account.
Niko na niko na 10 minutes.
Sawa, nakupea mic. Sijui mwenye hii account. Ukikuja hapa juu, make sure haujatusiana. Hii platform watu watusianangi. Chukua mic, Don.
Niko na echo ama?
Ya, but ongea, wacha ni mute. Ah, wacha ni mute. Ah, ni huyu alikuwa anakupea echo.
Ah, so unajua mi I cannot speak for others. Watu wadogo kwa platform yangu I've helped so many people watu wadogo. I think kwa platform yangu hakuna mtu mkubwa ashai kuja ati anataka kusema. I don't remember of any unless naweza kuwa reminded, eh? But I've helped so many many people in my platform including ya juzi Mzee Jackson Ateyu when no one was even willing to nini kuchukua platform na kusaidia huyo mzee. I went all the way to Busia nikasaidia huyo mzee, bado akasema ni mboka. But what I normally do V8, mimi kabla niingilie kitu I'll do my due diligence, naelewa, ni make sure kitu ninaingilia kusaidia mtu ni ukweli. So huyu msichana mwenye unasema alipata accident, we felt that mtu mwenye alikuwa anamsaidia was using her kukula pesa kwa sababu alikuwa anachanga kwa namba yake, unaona. So venye ilitoka tukaambia huyu mama achukue paybill, but nikamsaidia. We even made a referral to Kijabe when there was no money for ambulance. I talked to a friend of mine akalipa the whole amount. We still even made sure alilipiwa shana, tuka contribute bill zingine chini ya maji, hata kama nyinyi watu mjui. What did I do? On my way from Kisumu to Nairobi, nilipitia Kijabe kwenda kuvisit huyo msichana, unaona. So kwa hii kesi ya Peter Kioi inaleta controversy. Mimi after realizing mi nilijua Peter Kioi ni mgonjwa tangu kitambo. Mjua nyinyi mnaongelea sasa, but mi nilijua Peter Kioi ni mgonjwa tangu kitambo. Me and Peter Kioi tuna share mutual friends. Many of them wako ng'ambo. They've been calling me to go check on him. Naelewa. Kuna vitu mingi Peter Kioi amefanyiwa chini ya tent. Let me just finish. Kuna vitu mingi Peter Kioi amefanyiwa chini ya tent na nyinyi hata mjui. The reason why anakuja online, they told him please concentrate on medication, pata nguvu one, alafu ndo kuje TikTok. Unaelewa? He even had a business chini ya maji kidogo to at least kumdistract akili away from TikTok. I knew he was sick. Saturday position ya Peter Kioi ilikuwa worse and he did not even tell me. Nilipata simu kutoka ng'ambo. Hey, Don, naongea na Peter Kioi na yuko vibaya. Nikajoin WhatsApp call. Hata nyinyi mnaona Peter Kioi sasa at least yuko sawa. Alikuwa amefura, alikuwa mbaya sana. No, there's a way unaweza ona mtu unasema na hapana, this person is not okay. Unaona? So mimi nikaambia Kioi, na siambie tu wasee you're not okay. If you need help you get help. Alijam. Kuna time I think around December Kioi aliniambia Don, mimi afadhali nikufe na shida zangu nisikuje TikTok watu wanimalize tena na hiyo ugonjwa. Then I said it's okay. Unaona? So mi venye Kioi alifunguka, mimi kuingilia kumsaidia na kumtetea, namaliza then I'll mute.
No, I don't.
Mi kuingilia kumsaidia na kumtetea is because I know and knew that he was sick. Unaona? Sasa kama nataka kupigiwa mawe about that, then I've got no apologies to make because I know I'm supporting the right cause.
Kidogo tu before nikupee mic, moderator wangu. Don, I have a question for you. I played a recording and it happened wakati Peter Kioi was lying to us kuhusu the child kupoteza mtoto wake. You are with Peter Kioi. Uliai take step gani kwa sababu mchango ilifanywa kwa ajili ya huyo mtoto? What happened? Mshai take step ya kutafuta huyo mama? Na angekuwa TikToker mwingine, mungekuwa mmemtreat venye mlitreat Kioi.
Number two,
Ize, Kioi alitreatiwaje?
Yesterday, nataka nikuulize maswali alafu ni mute alafu ujibu. Yesterday, Peter Kioi akiwa mgonjwa, let me ask, Peter Kioi alikuwa anahitaji pesa ama alikuwa anahitaji matibabu? Because I felt like you guys mlikimbia, mchango ilikuwa mbele sana. When I get sick, nadhania I'll check into a hospital, daktari waendelee kunishughulikia, bill ikuje, bill ikishakuja before discharge nalipa bill. Na mchango ya hii TikTok kuchukuanga one day. Now, wakati a common TikTok anagonjekanga, I will use an example of that child anaitwa Claire mwenye mlifanya mchango wake. You people were insisting on a pay bill. Na you pay direct to the hospital. Mbona wakati nakuanga common TikTokers, you will pay direct to the hospital, lakini kama ni nyinyi watu wakubwa kwa hii app, inaenda kwa namba za simu. Chukua mic.
Aki wacha niongee niende please please, naenda job. Wacha tu niulize Don swali moja.
Please take the mic.
Yeah, nashuka atakujibu.
Okay. Okay.
Don sasa. Sasa Don.
Poa poa sana, poa.
Yeah, Don, according to me vile nilikujua the first time niliona mtu amekuja kutusaidia, niliona ugentleman. Unaona vile unaweza ambia mtu is a gentleman. And mlikuwa mnaongea na Truth Watchdog. And by that time to me nilikuwa naumia sana mambo ya Chira kwa roho yangu cause nilikuwa nataka kujua what happened. And the way ulikuja na nikakubeba hivyo na bado ninakubeba hivyo mpaka leo. V8 ameongea, anaongea kwa niaba ya wana TikTok wale sio maceleb kwa hii TikTok. We have people who are not like me, I'm not a celeb. Sisi ni wale tu tunatetewa na Mungu. We have one guy here. Huyu mwanaume amegonjeka, amegonjeka, amegonjeka na ako kwa hii TikTok na ana post every single day, mpaka ikafika nikatafuta Auka, Auka akakuja akagonjeka, akatumia pesa akamtafutia nyumba, akanunua vitu. Huyu kijana akampatia mpaka pesa ya kuanza biashara. Anaitwa Michael Olunga. Huyu kijana anaumia na si ati hamumuoni, munamuona, but because he is not a celeb, hakuna mtu anaweza msaidia. So mimi ninakuambia kama mama na kuongelesha tu kama mama mzee ule ana sauti kwa hii TikTok. Kuna watu hapa chini, we have so many people down here, Don the King, apart from nyinyi maceleb. These people, they are here. These people wanawaona, these people wana tap tap mahali muko na wanaandika kwa comment section. Hawa watu wakikuja muwasaidie the same vile mnajitreat, treat these people the same way nyinyi mnajitreat. Msianze kuwaitisha makaratasi, msianze. Na mimi ninakupatia hii kazi, Don the King, go and look for huyo Michael Olunga. Huyu kijana ni mgonjwa, anafunguanga live 5 in the morning, 4 anaanza kuombaomba, amerudi mpaka ushago, amelemewa kabisa. Nyako came through for him, but Nyako hawezi peke yake. You guys, kuna watu hapa chini, kuna watu hapa chini kwa hii TikTok. These people are dying, these people are suffering, hawana school fees, hawana chochote. Don, naona ukitembea ukisaidia watu, please do saidieni watu hapa chini, msijione nyinyi peke yenu tafadhali. People are dying down here. Please, mimi hiyo tu ndio nimepanda nikuambie. Mi nasikianga uchungu sana. Unajua ni watu wangapi wananikujia, lakini hawawezi fika kwa platform zenyu juu mtawamwaga chini, hawana sauti kwa hii TikTok. The same to me, sina sauti kwa hii TikTok, ni ile tu heshima watu mumenipatia kwa hii platform. But let me tell you guys, tembeeni huku chini. V8 kuna watu wanamtaptapia, Donu kuna watu wanakutaptapia, unawajua hawa watu. Why don't you want the TikTokers, nyinyi maceleb, come together, bring these people up, make them feel good. Please Don, tafadhali, hiyo ndio imefanya nipande.
Okay. Real Squad, chukua mic
You know, me what I can say,
Aya, nachukua mic. Okay, acha Don aongee kiasi alafu nichukue mic.
Me what I can say kabla nirudi kwa V8, Mam Gladys, me I can always talk for myself.
kidogo tu Don. Kidogo.
I cannot talk on behalf of other people. I'll give you two or three example. Number one, kuna huyu mwenye alisaidiwa jana kwa Boskana anaitwa Rachel wa cancer. You know, I didn't know about Rachel wa cancer. She was brought to my platform with my followers. Unaelewa? And by the time she was explaining her story, Rachel kitanda yake ilikuwa inashika na mawe, like ilikuwa sijui a flat mbao ameshika na mawe. Unaelewa? I felt so bad. I called a friend of mine behind the tent, kasema I'm not subjecting this to mchango. Acha niongee na marafiki zangu.
Bed yenye Rachel analalia sisi ndo tulibuy. Tukakuja tena, nikakuja nikachangia. I don't have a big platform. Nikachangia Rachel pesa ya matibabu. Unaona venye Rachel alikuwa na, cause watu walikuwa wanampiga vita sijui kwa platform gani, nikasema pana, the lady is sick. I defended Rachel kwa hii platform, nikaambiwa nikomboka, naelewa, but nilimsaidia. Another case is ya mzee Jackson Ateyo. Jackson, I did not know Mam Gladys, honestly speaking. Nasikia matiktokers wengi walitagiwa. But my friends, again followers, brought him to my platform. And then I told them I've not heard about this story. So the mzee explained his story. Ilikuwa sijui ni last week but one. Unaona? Sasa mi nikamwambia siku hizi, cause nilikuwanga nachambwa story za mchango. Nika change. Siku hizi kitu mi hufanya, like with the way you can be my friend Mam Gladys, naweza kukupigia simu, naweza pigia mimi wewe, nimempigia simu nyuma ya tent. Kuna huyu msichana kuna shida, tunaweza msaidia kuja kwa platform. That's the same thing I did to Mzee Jackson Ateyo when he wanted money for food. We gave him money within 5 minutes. Nikamwambia mzee, shuka chini tuongea na marafiki zangu, we can find 50,000 shillings tukupatie. Before that, umzee akachambwa sana kwa platform ya Chicha. Na baadaye nikasema hapana, this guy alikuwa kwa platform yangu but he was sick. Can we come together tumsaidie? Walifungua WhatsApp group ya kwenda kusaidia huku mzee. Later on walisema wanaenda Busia, they did not go. The mzee came again in my platform and I'm like, si watu walikuwa wanaenda kusaidia wanaenda Busia, ile story ya Kenyan for Kenyans, what happened? So when he came, alikuja kwa platform yangu, it happened that I was in Kisumu. Amekuja kama leo kwa platform yangu, I felt so bad. Then I told him, mzee, kesho nakuja Busia. Naelewa? True to my words, I was in Busia the next day. Kufika huko Emashira akakuja akanisaidia, tukachangia mzee almost 105,000. Baada ya kutoka tena nilikuwa Mboka, niko na kierere. Unaona? Kwa hii platform tena kuna msichana.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa the Don.
Let me finish. Let me just finish.
Unasaidia. Mi naenda job, wacha tu nishuke.
Kuna mi, yeah, shuka utasikia tuko chini.
Mi nashuka, mi nakuacha na hii, nakuacha na hii, nakuacha na hii the Don, nakuacha na hii tafadhali.
Sa just put it there right now.
Just you guys mko na sauti kwa hii mtandao. Kumbukeni watu wengine pia, mkitisha watu makaratasi za hospitali na kila kitu guys.
Yeah, so other TikTokers pia wafanye hivyo. Moja sasa mimi kila sasa mimi venye story yake imekuja,
Wewe uko hapa ndio kwa sababu tunakuongelesha, kwa sababu you are here. Wewe uko hapa, you are part of hiyo team maceleb, unaona? So please mkumbuke hawa watu, mkumbuke hawa watu.
but I'm doing it, Mam Gladys.
Hiyo tu ndio maombi yangu nimeomba peke yake.
Yeah.
I know nitatukanwa, nitambua ile kitu yoyote. I've been here for the longest 5 years. Let me tell you, people are suffering down here. Mtembee mjue V8 ako na watu wake anawajua. Wewe uko na watu wako unawajua. You know these people. Msaidieni hawa watu. Ninaomba ni hayo tu, wacha nishuke.
So mimi I've done my part. I will keep on doing my part. The rest pia wafanye part yao. Naelewa. Whoever mwenye ana feel siko clean, niko sawa, that's none of my business. It's your, hiyo ni shida yako. Una feel mimi ni con, mimi ni cartel, that is your problem. Me as long as kitu ninafanya najua nafanya kitu sawa, then I'm satisfied. Story ya Kioi sasa, story ya Kioi namalizia.
Okay, sawa.
Kuna I had 10 minutes. Story ya Kioi sasa nimeexplain part yangu. Mwenye anataka kufeel sijui nikomboka na Kioi, mimi ni cartel, hiyo ni shauri yako, but mi kitu nimejua nimefanya kitu sawa. Me myself I contributed for Peter Kioi. I've convinced him go to the hospital. Jana Peter Kioi hakukuwa na pesa kwenda kufanya scans zingine, alinitumia hizo documentations mpaka hizo barua yenye ameandikiwa na daktari aende afanye hizo scans, but he didn't have the money. Nikamwambia just come live and tell people you don't have the money, you have the documentations. Mwenye anataka kukuongelelea vibaya, wacha kuongelelee, but deep down you know you are doing a genuine thing. Deep down you know that you are sick. Unaona? So Peter Kioi yes, ako na issue zake, na mi hata nilisema after treatment I've called out Peter Kioi many times kwa hii platform. Kuna time Peter Kioi alinitusi, alinitusia my late mom. Nilienda kutafuta Peter Kioi na panga Utawala, watu wanajua hii platform. Naelewa? I've called him out many times. But I even said in life kuna vitu zinatufanyikia, we should learn lessons from it. Nikasema wacha mimi support Peter Kioi apone. After that, personally I will have a conversation with him. If he wants to listen, okay. If he doesn't want to listen, ni sawa. But that does not mean that when someone now is down, sasa anaumia, sasa ndo tunataka kumkanyagia because alifanya mabaya. Nikimalizia, the same same Peter Kioi mbaya mwenye sehemu unataja vitu zake vibaya. You guys remember, huyu jamaa kuna uzuri fulani yenye Peter Kioi ako nayo. Amesaidia watu wengi sana kwa hii platform. Hao watu wenye mnasema watu wadogo. That is what his platform has been known for mara mingi sana. Mi nimejua Peter Kioi kwa kusaidia watu sana.
So as much as yes alifanya vitu mbaya, mbona tusikumbuke zile mazuri alifanya? Sasa tunaangalia tu vitu mbaya, vitu mbaya, vitu mbaya, vitu mbaya. There are also so many good things that he did. Unaona?
The Don, that is where you miss the point. We don't have a problem with the good things Peter Kioi has done. We are just saying people who are next to Peter Kioi. Peter Kioi si ati hajasaidia watu hapa. Me have been on TikTok for quite some time and I know Peter Kioi has helped. We are saying people who are next to Peter Kioi, talk to Peter Kioi. They are families that need apologies. Ni either mjitetee, msugarcoat. Tunasema tu hatujakataa Peter Kioi amesaidia watu, but tunasema zile mess zenye Peter Kioi amemess, kuna messes kubwa sana. Mimi nimesema kama sehemu za siri za wazazi wangu aachane nazo. Mimi hata sitaki msamaha ya Peter Kioi. Nasema najua hii kitu haikukupata TikTok, Don. Ninasema ile siku yenye Peter Kioi alikula pesa ya mgonjwa na mgonjwa akakuja kama leo na akaongea na akaachia Peter Kioi maneno hayo, ni maneno ya laana, if you people are very keen, na kesho yake akakufa. Hatuongei hivi kwa sababu tunachukia Peter Kioi. We are saving a soul. It is important Peter Kioi aende akaombe msamaha. That is what we are trying to say. And not in a negative way.
I'm very much sure anawasikiza, unaelewa? He listens to all these analyses, these analysis zinafanyika.
Kiasi nichukue mic kidogo, Don. Kiasi tu nichukue mic kidogo.
Sawa, chukua. I've got 3 minutes to go, sir.
Yeah, kidogo tu. I have a couple of questions. Kidogo. What part did you play kwa ile con ya Peter Kioi akidanganya watu mtoto wake amekufa na hajakufa? Because as much as tunasema yes ni mzuri, yes, hakuna mtu anasema yeye ni mbaya, ati hakukuwa na uzuri yake. Kila mtu dunia kuna uzuri na ubaya, but we're asking you for your part in the role of his conning. Kuna hiyo recording V8 uko nayo, nataka umplayie kidogo, arudi nyuma kumkumbusha Peter Kioi akidanganya watu ako na mtoto na mtoto amekufa.
Ninajua hiyo story, najua.
Ni okay, usiplay basi, anajua. What role did you play and how can you hold yourself accountable? Kwa sababu hauwezi niambia umekuwa close na yeye na hukujua anadanganya watu kuhusu mtoto wake mwenye amekufa akikona watu pesa. How did you benefit from hiyo con or hiyo scam aliran? That's question one. Question two, familia yake imecontribute aje kumsaidia kwa hiyo ugonjwa yake? Because kabla mtu akikuwa mgonjwa, first place you run before TikTok, before friends, is family. What is the family saying about hiyo ugonjwa yake? Wamecontribute wapi? Number three, pesa yenye tunachanga ama yenye watu wanaenda kuchanga kumsaidia for these scans and for what, wanachanga pesa ya nini exactly? One. Two, hiyo pesa inachangwa kwa simu ya nani ama kwa paybill gani?
Story ya hiyo mtoto mwenye alifariki, I did not gain anything. I stepped in to help just like any other person. Mtu akikujia story ya amepoteza mtu, you'll feel bad. But after realizing what happened, I called out Peter Kioi. Unless you're new in this TikTok, I called him out for what he did. Naelewa story ya sijui familia yake kumchangia, sasa mimi siwezi ingilia kuuliza Kioi, yo familia yako amefanya. There are so many people wanapata mashida, hata relatives, hata family hawezi saidia, unaelewa? I lost my mom, no family or relatives hata kwa nakuja kunisaidia tu, kuona venye naweza pata funds ya kuzika mamangu. Unaona, these things happen sometimes, unakuwa chini, wengine wanatoka kwa familia hata yenye wajiwezi. When these are harambes to some to many time, kitambo tulikuwa tunafanya maharambee, unapata kuna familia zingine hata wana pesa ya kujiboost, so mi hiyo singeza ingilia watu kucontribute.
Yeah, Don, yeah, Don, when you're done, I'm gonna say something.
Lukina, let me finish, let me finish. Watu wakicontribute pesa, mimi nilicontribute individually nikatuma kwa namba ya Kioi, but before that Kioi did not come to ask for help. I think jana ndo alikuja kuitisha usaidizi kwa sababu kuna test ningefaa ende afanye. I think Emashira aliwaambia I think around 50,000 shillings, and I told Peter, if you don't have the money, come with the documentations, unaelewa, yenye zimeandikwa you're supposed to go do that test, and just tell people you need help. Wenye kukupiga mawe watakupiga. And true, he did that. Na watu wakasema wacha tukusaidie na tukuwekee ingine kidogo yenye unaweza jingoja nayo, tungoje test tuone iko namna gani, then we see how we can stand with you. And he did that.
Unaona? Alafu process ya paybill, kuna paybill, it's a process. He came yesterday usiku and the test he was supposed to do the next day. Watu wakamrezio pesa yenye alikuwa anataka, na leo hata nimeconfirm ameenda amefanya hizo test, results zimetoka. Unaona? Sasa kama atataka kusaidiwa maybe in a big way, watu wataambia okay, sawa, this time round unda paybill. Unaona? So history ya Peter Kioi muta analyze, but for me, trust me, if I know or I knew it was a con game, mimi kwanga mjanja sana. Naweza na detect wanga na detect vitu kitambo. The reason why ninamhurumia na ninamsupport, but because I was not, pardon? What I did, nilienda kumvisit. Watu walikuwa ni TikTokers, walikuwa wanaenda meeting, unaelewa? Hiyo place penye umesikia sauti yangu. I went there because TikTokers were going for a meeting and I opened a live venye ni realize Peter Kioi hii story kukuwa going there, there was no meeting. I already addressed these issues, so we cannot now go back. Mnataka kunicondemn and I already called him out.
But Don, you cannot tell people who he hurt.
Sasa wewe nikuulize, pardon?
Listen, kiasi tu kiasi Don, hauwezi ambia mtu mwenye Peter Kioi aliumiza ati yes he's going through this and this and this, lakini umsamehe hapa. Mtu kama Diana Rose, she's justified. Mtu kama V8, these people are justified to feel the way they are feeling.
Sasa listen,
Huwezi kuja kuambia mtu sawa, wacha kufikiria hivi, wacha kusema hivi.
I will remind you one thing. I will remind you one thing. I will remind you one thing. Yes, it is wrong. Mimi, it is wrong. Peter Kioi, yes, alifanya Diana Rose hivyo. Unaelewa? That one I don't support. Unaelewa? I don't support such things. And at the same time, mtu mwenye munatetea pia ametroll watu wengine na wazazi wao wenye walitetea, walifariki. Unaelewa? So mbona yenyi sai musi point Diana Rose mwenye ametroll wazazi wa watu, watoto wa watu wenye wamefariki pia. Sasa ndio mnaona Peter Kioi amekuwa mgonjwa, alitroll the late parents wa Diana Rose ama sijui the late husband. Sasa ndio mnaona Peter Kioi ni shetani. But the same same Diana Rose has equally done the same things yenye Peter Kioi amefanya. Why can't you guys now call out Diana Rose? I don't support that, but mbona musi call out Diana Rose?
Don, Don, Okay.
Let me finish. Let me finish.
Don,
Ongo, let me finish. Let me finish. Why can't you even open a live? There are so many people that we know when you troll watu wenye wamefariki kwa hii platform. Why can't you call them out? Boscan has equally trolled watu wenye wamefariki kwa hii platform. Why can't you open a live and troll them out? Now sasa Peter Kioi amekuwa mgonjwa, ndio mnataka sasa kukumbuka alifanya hivi, alifanya hivi. But kuna watu ama tunasahau ni ya kitambo, sasa tuwezi ongelelea. Juu sahii lazima tuongelelea Kioi, but that does not mean that I'm supporting him. Let us be fair, come on.
Don, I don't know if you listen to my lines. I'll tell you, some people will tell you here. Mimi nishapelekana na Diana mbio sana kwa hii app. We call people out. Lakini usituambie wakati imefika wapita Kioi kucalliwa out, unatuambia tena tukaite tucall watu wengine out.
So nyakati Diana Rose alikuwa mgonjwa, kakatwambia anaenda hospitali.
Call people out. Na wakati wa Peter Kioi umefika, Don, wacheni kusugarcoat vitu.
Nyakati no, Diana Rose amekuwa mgonjwa juzi hapa.
Let us not sugarcoat things.
Diana Rose amekuwa mgonjwa hapa juzi akituambia kwa ICU ako na bola ako nini. Why didn't you guys open a platform to analyze at the same time mwambie unaona ulitroll wale late parents nini?
Did you get to the
Hapana, you guys, we will this, this, this is this is what we will do.
did you get to the analysis platforms na usikize the way people have been analyzing at Diana Ross?
This is personally, this is what I will do. I will keep on supporting Peter Kioi paka pona. Akishapona, I will sit him down as a friend and as a brother, mwambie kama imekupata, moving forward, tafadhali, you've learned your lessons. Don't do this, don't do this, don't do this.
Yeah, sasa unaongea saa hii unaongea Don.
I play my part and I will do that. But I've said that many times, not only today. Nilisema jana, nilisema juzi.
Ah, kutujibu ati hapana Don, makosa ni kutujibu tena to call out Diana, tena to call out Boscan.
But no,
Ni unafaa kuwa unajua Boscan alifungua.
no, but you also call them. Don't nasema
Ngoja nimalize Don, ngoja nimalize, tunakupea mic, ngoja nimalize. Boscan alifungua live, bonge la live, na akaomba watu msamaha. And if you are very keen, ni venye nyinyi Kenyan TikTok celebs wenye mnajulikana mnachukia Boscan. Why? That guy is getting what lot of Ngoja nimalize nikupee mic.
it is not sasa sunaona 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 sasa hapana, no, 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 it is not about chuki.
Ngoja nimalize nikupee mic. No, nimekupatia mic ukaongea Don.
This is how you divert. This is you.
Hapana. Nimekupatia mic ukaongea, just respect me. Nimekuwa nikupatia mic nikiwa nimenyamaza.
Okay, bye.
Shida ya watu wenye mnajulikana kwa hii app wenye mko Kenya, munaonea Boscan wivu.
And that's why I am repeating, Boscan will get blessings zenye watu wengi hapa hamtapata juu mna roho mbaya na Boscan. That is the truth yenye hamtaki kusikia. Boscan has helped Kenyans. Bala tushikane mkono na Boscan, kitu ni tunafanyanga siku hizi usiku na mchana ni kupiga Boscan vita. Huyu cancer patient amekuanga hapa. Nani amekuja kumfanyia mchango jana? It's Boscan. Boscan is not perfect. I'll say yes, he's not. But you guys, mtu anaweza wasikia, mko na wivu na Boscan. That is the truth. Come on, let us accept that Boscan sahi ako na, ni wakati wa Boscan ako na favor fulani. Let's all agree that. Pia mimi wakati wangu V8 labda utafika, lakini sahi ni wakati wa Boscan. Watu wenye mna trend kwa hii app sahi, wenye mko na sauti, hamjakubaliana na hiyo. You keep on fighting this guy day in day out. And let me shock you, the more you guys fight Boscan, the more Boscan anapendeka kwa hii app. Imagine, what about that? You cannot tell us the time tunakuambia uongeleshe Peter Kioi, unatuambia twende tuambie Boscan aombe msamaha, twende tuambie Diana Ross. We've always called Diana Ross out here on this app, analyze us. Na hiyo iko wakati wa Peter Kioi, ilikuwa wakati wa Diana Ross. Sasa ni wakati wa Peter Kioi, tunawaambia tu watu wenye mko next kwa Peter Kioi, go and talk to Peter Kioi, mumwambie kuna wengine wetu ametuweka machozi. It is important. Akiona ni muhimu, yeye akiona achukue hatua. Mimi nimesema sitaki msamaha. Wacha maiti ya babangu kae kwa kaburi polepole, sehemu za siri za mama yangu zikae kwa mwili yake Shima Lavando. But I'm saying kuna Nelson, kuna bibi yake, kuna familia yake, kuna mama, kuna watu wengi sana wenye Peter Kioi anafaa kuomba msamaha. Stop sugarcoating things.
Siko ubaya, but if I end up having friends in this world like Don, who instead of holding you accountable for your issues or for the problems you have caused, wako hapa busy wanatetea na wakipoint fingers to other people, that is not a friend. Mtu mwenye hawezi kakuja kukuambia hapa you're wrong because of ABCD, instead anakuambia mbona mwambii pia huyu, mbona mwambii pia huyu. No.
Mutinda, you wanted to talk, take the mic.
Wah, mmeshanichanganya. So yeah, I get what you are saying. Peter, hata mimi pia ashainitusi but mi nilimuondokea but ye ni mgonjwa for real. Niko na rafiki yangu alienda kumuona. He's really is sick. So I think people wanna help him, just go help him, but we cannot justify what he has done. Watu amekosea, watu wengi amewakosea, and I feel your pain, V8, and me personally sija interact naye sana, lakini ashainitusi, Peter ametusi watu wengi, and venye umesema he still can talk, he can let if he has he can hear what people are saying.
Susie, hebu request.
Aombe tu msamaha, aombe tu msamaha.
Yeah, we are just saying no one is perfect. Lakini kama TikTokers wenzake tunaona ni vizuri Peter Kioi akiomba hizo familia msamaha.
Yeah, but
It is that simple.
Yeah, aombe tu msamaha. Me, I can see that, but he's sick. Peter, unajua we ni mgonjwa. I sympathize with you and I can't attack you on your, nini, on your sickness, but unajua umekosea watu and that pain can bring so many problems in your life. You never know. Na people are already saying what is happening is karma. Somehow inaweza kuwa ni ukweli. So please, if you weka tu kiburi, unajua ulikosea watu, just omba msamaha. Wenye anataka kumsaidia kwa kuwa mgonjwa, Peter ni msick, hiyo nayo ni ukweli. I have someone who has went there is really sick. Wenye wanataka kumsaidia, hiyo nayo is sick. Amekosa you know,
We said Mutinda, we said it from yesterday, Peter Kioi.
I'ma say one real thing quick, V8, and then I'm gonna drop.
Miss K, ngoja kidogo. Amekuja
Yeah. Okay.
Okay, kuna vitu mob of course people amesha con watu hiyo mambo ya sijui mnasema cancer patient, mnasema alikuja na fake death, that is already that he did bad and I cannot justify that, but he's sick, we can help him. Hata mi naweza msaidia, but he didn't need to learn a lesson.
Okay, it's okay. Miss K, can you take the mic? Nipatie watu next.
I'm gonna say something real quick and then I'm gonna drop. Then you can bring your people. This is one thing I'm gonna say. I don't hate Peter Kioi. Peter Kioi, I wish him well. I wish him quick recovery. I want him to get better and better and better and better so that he can get to where he's supposed to be. But at the same time, this Peter Kioi, huyu Don King alikuwa anaongea hapa. I respect Don King, but at the same time, I don't like what he said though. But at the same time, he came to my DM, that Peter Kioi though. I remember I was in VA, this app over here on comment section. He didn't know that, but he came to my DM at that point though. But kulikuwa na mwanamke mwingine akasema tu lafa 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 la.
Who came to your DM, Missy? Missy just who came to your DM?
Mutino, wacha aongee, usiminterrupt,
Don't
No, no, he came to my DM.
wacha aongee.
I'm telling you.
I'm just asking to know at least.
No, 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 no. Don't tell me because I know. You can't tell me what I know.
Let her talk.
You cannot tell me though.
Let her talk.
That one I'm gonna tell you off. You cannot tell me because he said whatever he said. He said alinitukana mpaka akaniita umbwa. You think this motherfucker, you think I unblocked him. I'm not gonna block this motherfucker though. I wish him well to get better. But asi akwe akijua venye anaongea na watu. But I'm not gonna sichangi. Wewe enda uchange. Sichangi. How about that? Now you heard me? You better hear me what I'm saying. 'Cause you never listen you. Hata shule ulikuwa unasikia. Shit. You can't.
Okay. Okay, darling. Okay.
Alinitukana vibaya. And you know what?
It's
I wish him well to get better. Mimi na wishingi mtu well. But unajua nini? Sichangi. Nyie endeni mchange. You're the big TikTokers. Uh-uh.
Okay. Suzy, habari yako?
Fiti sana, mko poa?
Niko poa. Nimeona ukini tag tag comment section. Hebu fungua mic.
Nimefungua mic, unanisikia?
Fungua kamera.
Okay. There I am.
How are you? Hebu tuambie, talk to us.
A lot, a lot, a lot, a lot. Okay, I'm Susan Mukami, ninaishi Zima. I'm really suffering mentally, emotionally, psychologically, kila kitu. So, my condition, let me say the reason as to why I'm here. I'm begging, like, if you guys, you can help me raise money to buy for my medication. I suffer from a condition that haijulikani sana. Tuko very few in Kenya wenye tuko na hii condition inaitwa arteriovenous malformation. It's a condition of the brain whereby the artery na vein nilizaliwa tukiwa tudogo. So 2007 I went into coma. I stayed for 15 days according to how the doctor said. And then I was done the operation. They found out that the problem is not haiko juu ya brain, haiko ati wanaweza operate, wakapata iko chini ya brain. That was 2007. So the doctor, I was seeing Dr. David Olunya Oluoch. You can even Google at Nairobi Hospital. So they, because that time 2007 hakukuwa na hiyo mashini ya kutengeneza the condition now, the arteriovenous malformation. We were supposed to go to South Africa, but because of the blood, that was it, it meant that the blood was still flowing. It was not leaking, it was flowing. But now we had to take a lot. I had, let me say about me, I had to take a lot of medication to just make the blood leak polepole tu, damu ilikuwa ina leak instead ya kuflow. So the doctor akasuggest that hakuna venye tunaweza enda na ndege because of the shaking shaking itatu affect. We were three back then. So for me, the doctor akasuggest I take a lot of medication, and my parents were taking walikuwa okay with it. So but going forward, the machine came.
Ikahave kupelekwa Aga Khan. That's how now I left to Nairobi Hospital. I went to Aga Khan. I was given the doctor called Dr. Edwin Mugere, who did me the second operation, whereby now the machine was in Kenya. It was a pipe thing. So walieka glue kwa the artery na vein, whereby sasa blood ikiflow ikifika hapo, the pressure yenye blood ina flow nayo inaenda polepole. So the reason as to why I'm taking this medication until for life, because hakuna nini, hakuna any other medication in bado hawaja invent, because hata they don't know the cause of the arteriovenous malformation, bado wako hiyo harakati. So in short, let me say this: taking lacosamide, venlafaxine na clobazam. Every day I take seven tablets. So to 2020, I lost my brother. My brother passed. I didn't know I had depression because I was not eating, I was not doing anything, I was just taking medication. So when I went to the clinic, my doctor now, now I'm seeing Dr. Haman here at Aga Khan. So Dr. Haman suggested I see a therapist. You know, my dad, because he was the one mwenye alikuwa ananibuyia dawa. Nikampigia simu nikamwambia dad, Dr. Haman amesuggest nione therapist kwa sababu I need to talk to someone. We were only two because we lost our sister. So now I'm alone. So my dad akasema ni sawa and akatuma nini, akanitumia msee, the lady, na nikaenda nikamwona, alikuwa anaitwa Regina. Later on, after a few weeks, nikafanya investigation yangu kujua huyu ni nani na kuja kupata ni second wife ya Buddha. So nika approach my dad. Wazazi wangu ni wale wa like they don't like to be corrected. They're narcissists. Let me use that word. They don't like to be corrected, and even ndo tumezaliwa tukiwajua, in short. So my dad, nikaenda home. I'm from Embu. Nikaenda home kwenda nikamuuliza dad, aki mbona you took advantage of my condition kuniletea second wife? And the reason as why nilienda home ni kwa sababu aliacha kunibuyia dawa of a sudden. So I started having side effects, the seizures, whereby I stammer, I shake, I smell like the breath that I'm breathing, nasikia as if na smell something rotten. They know all this.
Okay.
So alikuwa anajua.
Susie, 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 someone at the comment section is requesting you not to talk negatively about your parents.
So Yeah.
Proceed.
It's cause even if I don't say it now, it is on. I had an interview at Tuko. My story is at Tuko. You can go watch it at Kingori Wangeshi. The reason as to why I'm not talking negatively about them, it's the reality. I don't like hiding.
Yeah, let her talk. Let Don't suppress her, please, guys. Let her talk what is happening in her life. A lot, some parents, we have good parents, there are bad parents, and that is the truth. Let us speak up our truth.
Yeah, exactly. I love the way Mutinda said, because at the end of the day, yeah, people are telling me you're talking about your parents, but at the end of the day, I'm the one who's sick.
Proceed.
You getting? At the end of the day, I'm the one who's sick. Let me tell you, V8 utani understand the reason as to why now I'm talking how, and the comment section, you'll know how the reason as to why I'm talking nasema hii story yangu because it's a story. Aya, so let me continue kindly. V8, you're okay with that?
Feel comfortable, my dear.
Yeah. Okay. So,
Feel comfortable, my dear.
okay. So nilikuwa nimefika wapi? Oh my goodness. My parents, yeah, nilikuwa nimefika kwenye Buddha, nimeenda home, nika by the way, I stayed kwa gate for 12 minutes. I'll never forget in my life. So I'm seeing my dad akiniangalia pale kwa stairs, na akakuja akanini akafungua gate, so ile kupush the gate namuona at the back. So after niliita my mom, nikawaketisha chini, nikauliza my dad, mbona you took advantage of my depression kuniletea your second wife?
You know aliniambiaje ati because now I'm over 18 and there are things that you, if you can't trust me, you know, narcissist parents, I don't know how to describe narcissist parents, like wakiwa kwa nini, wakiwa ni wenyewe wako kwa makosa, they defend their, I don't know how to describe a narcissist, like wanakwanga wakijidefend, hawapendangi kuambiwa they are wrong, they are always right. So because now I found out my dad ako amenikosea, akaniambia I'm over 18 na sasa kwa sababu umekuja kuniuliza maswali zenye na nilikuwa nakusaidia, anza kujinunulia dawa. I was like, nikaangalia mama, my mama akanyamaza. Nikamuuliza mam, okay, sasa from there my dad akapanda juu. Nikauliza mam, sasa kutoka hapo, yeah.
Susie, a minute. A minute. Someone asking for your number in the comment section. So Kenya utafanya nisaidie namba unaongea niiweke hapa. Mwenye anataka kusupport waendelee as you give your story.
Okay, and then I have a till number whereby I have a till number on my profile.
Nisaidie.
Hapo ndio watu wengi wanatuma do, but I can give my number here. 0719 729652.
Jina?
19 Susan Susan Murio, Susan Muka.
Oh, wanasema till.
Till number ni 8805362.
Angalia, tufanye hivi, mtu anataka kutuma na till, angalia kwa profile yake. Juu hatuwezi pin zote mbili hapa. Okay.
Yeah.
Bila kukuinterrupt, can you proceed with your story?
So Okay. So nikauliza mam, sasa ni aje tutafanyeje? Because to be honest, hizi dawa I take lacosamide, venlafaxine and clobazam. Every after 15 days, hata mkienda kucheck kwa nini kwa chemist, it's 10K. Every 15 days it's 10K because I take lacosamide, I take three tablets. One tablet it's 120. Sasa wameshukisha cause ya I guess ni una get ni campaign. So wameshukisha sasa ni 565 every day, meaning that 120 aya venlafaxine it's 55 bob na clobazam it's 50 bob. Every single day I have to have 565. But kwanza wacha niwaambie story niwaeleze sasa the reason as to why nimefika hapa kuni. So nikaambia my mom, back then ilikuwa 600 bob. So mom akaniambiaje, venye utafanya utahave wewe utakuwa unajisort kimaisha, mimi nitakuwa na kusort dawa. So 2020, 2023 December nikaambia mam, it's so hard for us, mimi na wewe ati kunini hizi dawa ati to be honest hatutaweza tufanye harambee. My mom was ile ya unajua tu ocha kuna ile nini watu wanajulikana kama sasa kwetu ukienda ni kwa mwalimu utaletwa hadi home. So mama alikuwa na ile shameful because pia yeye alikuwa anafanya Teacher Service Commission. So kuna ile like uoga ya mbona watu tunafanya harambee. Nikamwambia mama, at the end of the day ikifika sickness, to be honest, kuna kule nini watu waongee wasiongee, at the end of the day wanaenda nyumbani kwao, but sisi ndo tunaachwa kwa shida. Mam, mimi individually nitafanya basi peke yangu, hata kama mtafeel ashamed, but mimi ni mimi, niko mgonjwa, ni mimi napatwa na seizures, ni mimi na avoid kupatwa na hii seizures. Nikiamka at least memory yangu isipotee. At least let's say nipatwe na seizures, nini yangu inaitwa aje, nisipatwe na inaitangwa aje, nisikuwe paralyzed. Mom, at the end of the day I'm the one who's sick. So ukianza, thank you so much, ukianza kusema hivyo, mimi na mimi nitafanyeje? Ama let's say when you pass nitaanzia wapi? Ama you get sick nitaanzia wapi? So my mom was like, okay, sawa. So January, even when you check my profiles, on January 2024 I came to TikTok, Instagram, Facebook, nikaambia watu aki nisaidieni. So hapo ndo watu walikuwa like, Suzy unakwanga msick, because people didn't know about my sickness. So people came through and no, March 13th, I'll never forget, we did the Harambee. But now because my mom was the one who's buying for me medicine, I was like, okay, whatever yenye imecontributiwa, hata sikushinda nikiuliza my mom ni ngapi zilicontributiwa.
So on November when my eyes, sikuwa navaa miwani, when my eyes zilianza kuuma, nikapigia mam, nikamwambia, "Mam, manze macho yangu inaniuma sana, nitadu nini?" Akaniambia niende home. So kwenda home ndio mama namuulizaje, mam, hapo ndo akaniambia nini inaitwangwa aje, insurance ya gari imeisha na hana do. Nikamwambia mam, kwa sababu back then nilikuwa nimepata connection ya kupata dawa India. A friend of mine alikuwa ameenda kuona, I guess ni beshte yake, so ni ile ya unampigia unamwambia, "Aki uye, si unikamie na dawa, at least India ni cheap." Beshte yangu alikuwa okay. So nikaambia mam, because nimepata beshte ataniletea dawa na at least India 10K ni 3 months. Ah, mam, so nimeweza kupata dawa za kutoka March hadi December. So sasa si tuko sawa tu, at least tumepata pesa. Kazi yetu sasa ni kufanya hivi, ni kumake interest. So my mom, wakati aliniambia nini yake insurance imeisha, akaniambia hana do. Nikamwambia, "Mam, enda kwa ile nini bank, si tuliagree tuweke do kwa bank hii ya Harambee, fanye hivi, enda weka do kwa enda toa hiyo ya insurance, but make sure umerudisha, cause hiyo si pesa ya any other business, ni ya dawa in case mamu ukuwe sick. Siwezi rely on someone else, sina brother, sina sister, sorry. So you do this, weka do kwa bank, si kazi yetu ni mi nikihustle venye na hustle, nikipata kapunch narusha hapo." Wa into shock, my mom was like, "Hakuna pesa." Nikamuuliza, "What do you mean hakuna pesa?" Akaniambia do yenye yako ni 50K. You know, I was into shock. I started crying. I started crying because I was like, "Mom, what do you mean?" And then I've told you my parents ni narcissist. Like they don't like to be corrected. So masangu akaanza kuzusha, akaniambia, "Wewe si fadhamu unapata dawa. Wewe hiyo si kitu ya kushinda ikikupea stress." Sasa nikamuuliza mam, "Okay, ni sawa, unanibaia dawa. But let's say in case you get sick. In case you get sick, nitatoa wapi pesa za dawa? Kwa sababu hizi dawa ni zenyewe zinafanya niongee, ni zenyewe zinafanya, yani ni zenyewe zinanifanya mimi nirudi venye niko. So nitatoa wapi do?" Masa akaanza kuniambia sasa venye utafanya itabidi sasa hata upigie babako, kwa sababu mimi sijui venye hata nitapata hizi dawa na hata sina hiyo pesa, na sasa hata mi niko na mastress zangu. Akaanza kuongea in a very rude nini, hata sijui nitaelezaje because it's something that I just started crying. So my mama akaniambiaje venye atafanya atanirushe hiyo 50K kwa bank yangu, alafu hata kama ni loan atachukua anirudishie the 230. So December I went for my clinic. I go to a clinic at Dr. Hamanekea Aga Khan, and the doctor was okay, "Susan, you're doing well. See you next year, December." Every December, I go every December 13th. So nika nini nikaona daktari, we were with my mom. So tuko hapo nje akakaa, nikauliza mam, form ya do ulichezaje? Hapo ndio Masa aliniambia by the way, yeye amechoka, asiulize maswali, mimi niishi maisha yangu. Nikamuuliza, "Mama, what do you mean niishi maisha yangu? Na do watu walinichangia, it's not like you took a loan, it's people, watu ndio walinichangia." So Masa akaniambiaje, wewe venye utafanya sijui you talk to your dad ama I don't know how you'll do it, but just know me I don't have money. Sasa na lugha yetu Kiembu, so if wenye wanajua wazazi wako narcissist and then uongeze Kiembu, how that language is, it's so painful. So me I started crying. I'm like, nitakuwa natoa wapi 10K dawa pekee? Yani hadi nikauliza mam, to be honest, hivyo ndio unaniachilia na unajua condition yangu venye iko. Mama akaniambiaje, yeye pia anapitia mengi. Nikamuuliza mam, ulipeleka wapi do basi? Basi fanye hivi, nichukulie loan, nitumie 230, mimi hautaisikia nimekwambia mam, walai bilai nibaie dawa. Masangu aliniambia na pesa na nisimpe stress na nirudi Nairobi nijue venye nitaishi. That was on January when I went to see my nieces, my brother's kids. So I came back to Nairobi crying from Embu to Nairobi crying, asking myself nitaenda wapi?
So this is what I did. Nikatoka kwa nyumba yenye nilikuwa, nikaenda to a single room whereby nalipa 3500. You get it? Ndio hii kidogo yenye napata, aya job yenye nilikuwa nafanya hapa TRM. Una get venye economy iko. Huyo mwindi akafunga wera, nikarudi back to zero. So ni kuhustle. Kuhustle kivipi? Nilikuwa nimeanza kununua manguo nauza online. So online you getting, kuna time watu wata come through, kuna time hawata come through. So nakaa hivi niko, tufanye hivi Suzy, let's say tuuze kama tumeuza so tukule 20 bob to save 50, to save the 70 bob, kwa sababu at the end of the day mimi ni dawa. It's better I stay outside, it's better nikose place ya kuishi, lakini niko na dawa zangu. So 230 hivyo ndo zilienda. God ni mzuri, alikuwa si the 50K ilikuwa imebakia, hiyo 50K ndo nilikuwa nanunua nazo dawa. July, my sister-in-law, we don't catch up with my sister-in-law because there's things that they were doing with my dad that made me angry, and ndio maana hatusikizanangi na yeye, but akanipigia simu akaniambia ataongea na Buda aone kama atanini ata come through. Nikamwambia mi furthermore my dad atakuja kuongea vibaya ama atakuja, mimi I want peace of mind because stress zenye niko nazo it's a lot. My sister in law akaongea na Buda. Buda akanicall akaniambia nirudi Embu, anakuja na committee members. Hata kama haku contribute, my dad didn't even contribute a bob. Atakuja na committee members and my uncles, and that's what he did. So June, I called mom. Ni ile like kuona kama ame lower the anger, kitu kama hiyo. Nikamuuliza mom, manze dawa zinaisha kesho. Manze unaweza nitumia do ninunue dawa? Hapo ndo by the way, to be honest, hadi nilijua by the way mama amenitoka. Aliniambia hana pesa na urudi nyumbani. Nikamuuliza mom, narudi nyumbani aje na sina dawa? Like I'm coming to die ama what? Akaniambia hey, kwa sasa utoe pesa natoa wapi? Mimi nilisema nisiulizwe about pesa. Even when you listen to my Tuko, to my video at Tuko, there's a part.
See, I'm gonna cut you short real quick. How many siblings do you have?
I'm all alone now. They are all there in heaven.
Oh, you're the only child living?
Yeah.
Okay. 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 God bless you.
Thank you. So nilikuwa wapi? Oh my goodness. Nilikuwa wapi? Nilikuwa nimefika wapi? Oh yeah. So nikaenda home. Nikauliza sasa wakati my mom alisema anibuy dawa, mi nikakuwa Nairobi, ndo hapo sister in law akanicall akaniambia Buda amesema hivi na hivi, and I went home. Imagine my mom knew there is no medication I can't, Embu hakuna hizi lacosamide, venlafaxine, clobazam, anajua but hakuniambia. So I stayed. I thought my dad is coming like kesho. Kumbe my dad is coming 2 weeks, after 2 weeks. Hii time yote sina dawa. My mom kitu alikuwa tu anafanya ni kupika, anakuja kwa room, anakuja ananiambia, oh, hata huwezi kukula. Niko like, mom, you know how I'm feeling. Nasikia napatwa na kwa paralyzed. Mguu yangu ya right ilikuwa
Suzi, kuna mtu anasema tu quick ati uko na ulisema uko na brother. Just to clarify that.
No. I have, yeah, ako heaven. I don't have a brother even when
Amesema, alisema, guys, let's get her right. Alisema ako na brother na akabade alikuwa na brother then akapass. That's what she said.
Exactly. Alipass 2020. Na tukamzika 11th of May wakati wa COVID, alikaa siku 3 pekee. Time ya COVID ilikuwa haraka. Me, I don't have, even when you ask around, I don't have any sibling. My sister passed kakiwa kadogo. I'm the only one. And my bro alidie cause ya heart failure. And I guess my brother alipass cause ya stress. Because those 2 weeks were my worst My work.
Mwingine hapa unasema ati ulisema alileta another woman, so it's not your real mom who stole a 200K. Ni real mom yake amesteal. Hata unasikia akisema the step mom is a
Yeah, my real mom. Yeah, my dad now akona
Guys, Susan anasema other than having a mother, she has a stepmother. That is her point.
Yes. For which I don't, we don't, tulionana tu hiyo time ya wakati.
Sorry, I'm just trying to hawa watu wanakuja kuleta doubts. Just okay, continue.
Okay. So after now niko Embu sahi, nikafika point nasikia by the way I'm dying. Nikapigia my dad nikamwambia dad, nitumie dozi za dawa at least nikunywe hata siku moja because mi nasikia nilikuwa paralyzed. Aya, my dad akanitumia punch. Nikaenda hadi tao Embu. Ninaenda napata hakuna hizo dawa, ni Clobazam pekee tablet moja na ilikuwa so. Mi nikapigia buda nikamwambia aje dadi, manzee itabidi nimeenda Nairobi ninunue dawa hata kama ni za siku mbili, niende nikunywe alafu nirudi tena Embu the following day. So that's what I did. Buda by the way alikuwa okay, akanini. No, that's not me. The up one, yeah. So yes, that one. Yeah, that one. So I nini nilikuja Nairobi, nikalala kwangu, nikarudi the following day. And that's how committee members, sa hapo ndio Buda alikuja the following day, the committee members and staff. So mama akaulizwa pesa ziko wapi? Masangu akasema yeye hataki kuulizwa ati kwa sababu now my dad has a second wife, budangu atake over kunibuyia dawa na huyo second wife. Watu wa committee wakamuulizaji ni sawa anaweza enda kwa the second wife, but the question is where is the 230 that people contributed? You know, my mom, even I have the audios, my mom said ati yeye hana pesa na asiulizwe kwenye pesa ziko, kama ni kukufa naweza kufa na nizikwe pale next na bradhangu. Even I have the audios, naweza zikwa pale next na bradhangu. You know, I was like, that's when now I knew I've been a burden to them and they have never told me because I'm the one who is sick, a condition that si mimi nilijiletea, I was born with. God alikuwa anajua kwa nini nimegrow nayo. And then them taking me to these big, big hospitals and they know that it's a lifetime thing. And then my mom mwenye amenizaa ananiambia, anaambia Buddha, hata kama nikwambia your husband, but I'm the one who's sick. We be logic. I'm a human being. I'm a grown up. I'm 32 now. I'm turning 32. And then unasikia mzazi wako akiambia bwanake kama hautamnunulia dawa anaweza pass na tumzike next na brother yake. Remember mi hadi nikakaa nilikuwa nimenyamaza, nikakaa niko like my dad has brothers and sisters, my mom has sisters and brother, mimi niko na nani? Nimeachwa peke yangu. I don't have anyone. Like if my brother was there ningekuwa like at least I have a brother, at least I have someone I can rely on. But now I'm all alone. So aya, Masa ameniacha. Buda akasemaji, akanipigia simu. I told you my parents they're narcissist. Buda akaniambiaji na kununulia dawa in one condition. Don't talk to anyone wa Ocha. Alafu nataka msikizane na my second wife. Niko like, Dad, do you remember uliniletea second wife? You pretended he's a nurse, he's a therapist, whereas ni second wife. I was like, to be honest, Dad, when wewe ulisema, uliniambia I can get out of your house all because nimekuja kukwambia ukweli. Nikasemaji kwa sababu ni mimi nahitaji dawa, ni sawa. Buda akaninunulia dawa hadi Disemba, alafu akaniambia ujue sasa kutoka Januari, kwa sababu ni mimi nalipia watoto wa my brother. My brother alikuwa anaitwa Deno. Atakuwa sasa itabidi mimi nimejipanga kutoka Januari. I'm like, Daddy, sasa unataka nitoe wapi? Akaniambia sasa mimi sijui hapo. At the end of the day, to be honest, mimi si eti niko na pesa nyingi na unaona na sort watoto wa brathako, wewe jua venye utaishi. I'm like, should I commit suicide? But kuna ile believe ile God ananiambia, ninakaa hivi naambia God, God uko na purpose as to why ulinitoa koma, uko na purpose as to why uliniamsha from my first operation, my second operation. Mbona unichukue? Mbona nijichukue life na we mwenyewe unajua, unaona tunakaa single room and umekuwa na mimi, hata kama nakula hiyo mutura ya 20 bob, at least I'm trying to eat something. Hata kama hatukuli, at least I have shelter, I have clothing. So nikasema let me before now my mind iache kuwork, I feel like going, let me talk to people and beg.
Guys, msaidieni love emojis. Msaidieni love emojis.
I'm sorry, I'm sorry, I'm crying.
Saidieni love emojis.
I'm sorry, I'm crying. Sorry, V8.
It's okay.
Sorry, V8.
It's okay, Suzy.
I'm not crying anymore. Sorry, it's your platform.
It's okay. It is okay, Daddy.
It was it's really painful because city nimekam it's What?
Where do you stay? Where do you stay, Susie? Where do you stay? Where do you stay?
I stay hapa Zima. I naishi Zima. You see, even even this house that I'm staying, it's someone who's in it's called what?
Okay.
Who's in aliniambia anakaa wapi? It's, de what? Nepal. Anakaa Nepal. The reason as to why aliniambia nihame ni kwa sababu nilikuwa naenda kwa bucket. It's a single room. So usiku hakuna venye ningeshuka stairs usiku alafu naenda because hata kukuwa na keys za nini like kwenye nilikuwa naishi hatukuwa tumepewa keys za loo, so ningeenda wapi? Mi nilikuwa naenda kwa bucket. Hata ukiangalia kwa hiyo story yangu you'll see hapo ndio nikaanza kupatwa na hemorrhoid. That thing is so painful, so so painful than cramps. Hata sikuwa na
Do you work? Do you work?
Nauza nini, biker shorts. So when now I came to this house.
So from today utakuwa unakuja huku ukiona nikiwa na numbers unakuja kuuzia watu biker shorts, okay?
Ah, okay, thank you. So
Hey, I'm gonna cut you short real quick. V8, if you can, you can go visit her though, because uko Kenya. So I mean, you guys can meet up, even if it's for lunch or something. If that's okay.
Sure,
Yeah, yeah, yeah.
sure, sure. I will.
So
Nani, I don't know, kidogo Susie. Guys, can we keep sending her something? Because I also want us to listen to her story on Tuko. It's a little bit sad. I was listening to it alone and I was like, no, come on. Imebidi tu ni stop. Labda nijikaze kwa sababu iko na audios, nijikaze tusikize na nyinyi. It is a sad story. But I'll tell you, Susie, take heart. Just take heart.
Thank you, thank you.
Be strong.
Suzy, ukisaidiwa kupata maybe a job yenye inakupatia stable income, biker shorts ufanye kama side hustle, TikTok of course, V8 atakusaidia hapo.
I'm okay.
If you're okay?
I'm okay. Furthermore, it's brain.
V8 ndakushtua.
So the doctor suggested I don't nisikimbie, nisibebe vitu nzito na nisiname. If the work is nini, and then let me be honest, mi natakanga kuwa honest. Si eti nimesoma, I got a D minor for which to me it is an A kwa sababu that's how Dr. Oluoch alikuwa ananimotivate kwa sababu remember that time, that was 2013, bado blood ina leak, unaniget? So nilikuwa most of the time nilikuwa napatwa na seizures. So when like exam KCSE ikiwa like next week but one, mi nilikuwa Nairobi Hospital cause nilizima tu cause ya the pressure.
There's someone asking it at the comment section, which school were you? Kuna mtu anakaa hapa ni kama mlisoma na shule moja. Ulikuwa shule gani?
Nilikuwa Ndagaya Girls.
And then St. Catherine the Gaia Girls, and then 20 nini, when I went to form 3 ikabidi nimeenda inaitangwa day school at DB Kangaru, so that my dad alikuwa anafanya kazi Kangaru Boys, so alikuwa anakuja kuniangalia cause anytime ningepatwa na seizures, so most of the time alikuwa anakuja kuniangalia lunchtime if I'm okay, anapata niko sawa, ako sawa, anaambia nini, the principal, "Kindly check on Susan." There is whereby I got my menses, and I remember when I got my menses, nilitoroka, nikaenda nikachukua boda, nikaenda home, nikampata home. And my dad, my parents have been there. I won't lie. Let me give flowers kwenye flowers ziko. My parents, they have been there in terms of medically and nini and hospitali wamekuwa hapo kutoka Nairobi Hospital to Aga Khan.
That's
But kutoka hapo 2020, after my brother passed, is when I saw the other. It really hurts because
Okay, angalia comment section. Ah, kwani hamuoni namba kwa screen? Kuna mtu ananiambia haoni screen. Mod, niandikieni namba kwa comment section. Endeleeni kuandika namba yake.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.